How have you win mandugu ma ex na wapenzi watazamaji wa The City Show. Kumbuka leo ni siku nyingine na tupo ndani ya Paloma Gardens, mambo ni kama kawa. Na kama unavyojua The City Show ipo special kwa wasanii, tunawafanyia interview moja mbili tatu, tunapiga story, tunawajua vizuri na tunawajuza vizuri kuwahusu. Na kwa siku ya leo tutakuwa na mtoto wa mtoto wa nyanya. Tunazungumzia mtoto wa Fat S ambaye anajulikana kama Hajj Mahela, na leo tutapiga naye story mbili tatu, tutamjua zaidi. Karibu bosi wangu. Niambie.
Asante, asante.
Sasa Hajj Mahela ndo jina lako ama kuna lengine?
Hajj Mahela ni jina langu la usanii.
Na lile lako ambalo ulipatiwa na mzee ni lipi?
Naitwa Mwenye Haji.
Mwenye Haji. Alafu ili Hajj Mahela limekujaje?
Ni jina la babu yangu.
Babu yako aitwa Haji ama ndio aitwa Mahela?
Hajj Mahela.
Na yuko na hela kweli ama ni utani?
Alikuwa nazo.
Sasa hivi Haji una miaka mingapi?
Sasa hivi nina 15.
Miaka 15. Sasa Haji, wewe umezaliwa wapi? Kwenye umezaliwa?
Mzaliwa Manyatta.
Alafu mziki umeuanza lini?
2020.
2020. Kwa hiyo sasa hivi wewe una mwaka mmoja. Na nani ambaye wakuandikia kazi zako?
Huwa babangu na Happy C.
Happy C na baba yako. Na kuna changamoto gani ambayo wapitia katika nani ile akisha kuandikia so wakati wa kurecord vipi huwa unakuwa na wakati gani?
Sina wakati mgumu wowote.
Yaani kwa hivyo kipaji kiko ndani yani. Na pengine wasoma ama uko darasa la ngapi? Vitu kama hivyo.
Namaliza 8 mwaka huu.
Oh, class 8. Weza nielezea yani jinsi umekuwa katika primary school yako venye umeishi, kwa wewe ni mtoto wa msanii na wewe mwenyewe ni msanii, yani jinsi umekuwa ukiishi na wanafunzi wenzako, walimu, imekuwa rahisi kwako ama imekuwa ngumu?
Imekuwa rahisi.
Imekuwa rahisi. Kuna ile labda kwa sababu tunajua ni mtoto wa msanii, alafu ni msanii ambaye tunamjua, msanii tajika, na yeye pia unaimba. Hakuna ile labda watu tuseme unakuwa una marafiki wengi wakati kama wa break time wamejazana hapo, wataka waketi na Haji Haji Haji, kitu kama hiyo hakuna?
Hakuna.
Na nimeona nani majina yako kule kwa social media, YouTube ina jina lako Hajj Mahela, Facebook Hajj Mahela, yani kwingi nimeona ni Hajj Mahela. Sasa vipi, mzee ndo ana access hizi account ama ni wewe?
Mimi.
Wewe. Kwa hivyo YouTube nikitoa comment ni wewe ndo reply. Na zile Facebook pia ni wewe.
Mimi.
Na vipi aupitia wakati mgumu? Kwa mfano kama kule YouTube kuna sio watu wote wanaweza kukupenda, kuna wale watu watakuwa na positive nani comments, yani wanajibu na kinyume na venye wewe unaweza tarajia. Kwa mfano percentage kubwa unatarajia labda uko na kucongrats, sasa unapata mtu pale anakuja anakukashifu, unabebaje issue kama hiyo kwa kulingana na umri wako?
Kimimi mtu kama huyo siwezi mjibu.
Na vipi ushakutana nazo comment kama hizo? Huwa unasikiaje ukiona nazo?
Na feel vibaya.
Feel vibaya. Na solution huwa unafanya ni gani? Unazidisha bidii kwa kitu alichokuponda ama unafanyaje?
Nazidisha bidii.
Ya, kwa hivyo zinakuwa ni comment mbaya na ni comment nzuri pia kwa upande mwingine. Na kwa mfano sasa ingekuwa baba sio msanii, yani uko tu mahali pengine, wewe unaona ungekuwa wafanya kitu gani mbali na usanii?
Nilikuwa nasoma.
Wasoma. Na wewe kuna kusoma, alafu kuna vipaji vingine kama kuchora, kuogelea, umenipata, kuigiza. Wewe ona katika hivyo yani ungekuwa unafanya gani mbali na mziki?
Kuchora.
Kuchora. Wewe unajua kuchora? Ningekwambia unichore utanichora? Itategemea. Ama po yangu itakutatiza. Sawa. Na Haji, tangu umeanza kuimba, yani tangu mzee amekuwa na wewe katika safari ya mziki, umefaidika na kitu gani ambacho yani ukiketi wasema hii hapa ni kwa sababu ya kuimba kwangu, hii hapa ni kwa sababu babangu amenipushpush hivi, nimefanya hivi katika mziki? Kitu gani unaweza jivunia kufikia sasa hivi?
Vitu vingi.
Hivyo vitu vingi. Sasa nataka nitajie viwili tu basi.
Kama hii simu hapa.
Ah, kwa hiyo simu umenunua na pesa ya mziki hiyo. Huwa waonaje ukiwasha data alafu wakumbuka hii ni kwa sababu niliimba ndo nimepata hii simu, wajisikiaje?
Nasikia raha.
Raha. Na bidhaa nyingine ambayo umepata kwa sababu ya mziki?
Viko vitu vingine lakini
Vipi, umenunua gari?
Ah.
Na sawa, alafu vipi umekuwa mziki wa kupatia changamoto hii time uko shule, yani waimba waimba na bado uko shule, ikupatii shida notes zako kwa umalizi kazi nini, kwa sababu labda uko busy una fikiria fikiria mawazo ya kuweza kuimba,
Ah.
haija kusumbua? Na tuseme mziki venye umeanza, wataka uwe hatua gani tuseme kwa baada ya miaka kama 3? Najua utakuwa bado hujamaliza shule, lakini utakuwa yani unavyoomba unavyofanya bidii, wataka uwe wapi kwa miaka kama 3?
Nataka niwe juu.
Juu juu kama nani? Kwa mfano nani ndio unamwangalia kule ukiwa angalia wanamuziki, yani wale ambao wametajika East Africa ama Kenya, huwa juu yako wewe wamuona nani pale kama role model wako?
Harmonize.
Harmonize. Mbona usipende tuseme Diamond Platnumz akawa kama role model wako? Kuna Alikiba.
Ajua kila mtu ana chaguo lake.
Sasa wewe chaguo lako Harmonize.
Mm.
Kipi zaidi wewe unapenda katika kazi za Harmonize?
Uimbaji wake.
Uimbaji wake. Na vipi kuhusu video zake, upendezewi? Lifestyle yake
Pia ziko sawa.
ziko sawa? Mr. Hajj, kufikia sasa umeimba nyimbo ngapi labda zenye umeimba?
Nyimbo 6.
Nyimbo 6. Na zote ziko na video zake?
Ah.
Kwa sababu kuna kazi zako nimeziangalia, nikaona kuna nyimbo moja ulikuwa umeimba uko na mzee, ile baba, kulikuwa na mzee, kulikuwa na mwanamke fulani, alafu na wewe ulikuwa hapo kama mtoto. Hebu niambie experience yako kwa na mzee wako kwenye video kwa mara ya kwanza, ulisikiaje?
Nasikia raha.
Ulisikia raha? Na vipi tuseme ile nyumbani, manake wakati wa kazi ni kazi, kama vile mko na mzee, vipi nyumbani bado mzee wa kuchapa ama akuchapi?
Ah.
Na kuna nyimbo pale nimeona ilikuwa itwa Nenda Salama, na ilikuwa umeniambia naandika ni Happy C na mzee wako, lakini nyimbo ulikuwa unazungumzia marehemu Jile Otieno, yule mzee wa Pete. Na mbona ikawa hivyo? Mbona labda mkaimba nyimbo kama ile wakati nani ashakufa kitambo, tunajua amekufa, mbona ikawa hivyo mkabidi mwimbe baadaye? Labda mlikuwa na ukaribu gani na yeye, ama mzee alikuwa ukaribu gani na yeye?
Alikuwa rafiki yake ya babangu.
Oh, kwani mzee ni mwigizaji pia?
Ah.
Eh.
Mimi sielewi, lakini nilikuwa ninavyojua kwa marafiki.
Oh, sasa pale walivyokuambia kuna nyimbo hapa tunataka tuimbe, au kuuliza chochote, labda wewe ulienda tu studio kaimba?
Ah.
Oh, kwa hivyo huwa ushauriani na mzee, yani venye anavyokuambia wewe unaenda.
Ah.
Oh, unaga ujeuri. Ah, lakini vizuri, ndio siri ya mafanikio. Unamsikiza mzee alafu mafanikio yanakuja. Achia nyimbo ya Nenda Salama ambayo kwa umeimba dedication to Jile Otieno, na nimeona nyingine ya Kila Kitu Shwari. Hebu nataka pia nijue experience yako ile, uko katika video alafu watu wamekuwa wana upendo mkubwa, watu wamekukaribia, wanakusalimia. Hebu nielezee ile feeling yako ya kitu kama hicho.
Nijisikia mwenye bahati yani.
Mwenye bahati. Mwenye bahati, mwenye furaha.
Eh.
Yaani ulikuwa unajua kuna kale ka feeling unajua huwezi niambia, lakini kuna feeling fulani yani unatamani wanunulie wote mabuyu.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Sawa. Na mali una record kazi zako vipi, huwa upati tuseme hauna ile uoga ladha kumwogopa producer, ama unakuwa uko na mzee wakati wote?
Huwa na mabango wakati wote.
Uko na mzee.
Mm.
Na vipi mother ana support mziki?
Ah.
Na yapenda wewe ukiimba?
Ah.
Hajj, pengine katika kazi zako zenye umefanya hizi 6, kuna vile umeniambia mzee zingine yuandika, na we mwenyewe ushawahi labda kuweka utunzi katika moja ya kazi zako, labda ushawahi jaribu kuandika hata nyimbo?
Nishawahi.
Nyimbo gani umeandika mwenyewe?
Hakuna noma.
Ah, Kila Kitu Shwari.
Yani tuseme sikuandika mwenyewe, ni kipekee yangu, yani mawazo vya kusaidiana.
Weza niambie kila kitu shwari kidogo na mimi nisikie. Uko tayari? Ah, twende.
Kila kitu safi, kila kitu shwari, kila kitu safi huku kitaa hakuna noma. Kila kitu safi, kila kitu shwari, kila kitu safi huku kitaa hakuna noma.
Sawa, wewe ulifikiria nini mpaka ukatuambia kila kitu shwari? Ulifikiria nini mpaka ukafanya hivyo?
Nilifikiria yani kama vile tuseme mtaa una amani, ndo nikafikiria kutunga nyimbo kama hiyo.
Oh, so inakuwa ina promote kuwa watu waondoe dhana kuwa Likoni kuna uhalifu, yani kuko peace, si ndio? Na kuna nini, swali lingine nimeona katika hiyo video coming soon yake uliandikwa pale, jina liliandikwa kila kitu shwari, jina la nyimbo, alafu jina lako kaona pale Hajj Mahela, nikaona AKA nyingine wanasema AKA Dogo Zido. Hii Dogo Zido nayo imetoka wapi?
Ile jina la mtaani.
Jina la mtaani. Halijatokana na kazi.
Ah.
Ah, sawa. Haj, uko na kitu gani labda cha kuambia mashabiki zako, mashabiki ambao wanamfuatilia Hajj Mahela, wanamfuatilia Dogo Zido, eh? Una kipi cha kuambia?
Nikaambia wazidi kunifuatilia na wazidi kunisaidia na mimi nitazidi kuwapa vitu vizuri kutoka kwangu mimi.
Na wasema hutowabwaga, utatoa vitu vizuri daily daily, si ndio?
Kabisa.
Ah, sawa. Vipi hutaki wa subscribe kule kwenye channel yako?
Wakisubscribe jina langu Hajj Mahela, Facebook Hajj Mahela, kila sehemu Hajj Mahela.
Ah, paka Instagram.
Hajj Mahela.
Vipi Bluetooth wanakupata kama nani?
Bluetooth. Hivyo hivyo tu.
Bwana, tushafika tamati ya kipindi chetu cha The City Show. Tunakushukuru na kumbuka nyuma ya kamera tupo na nani Wema Sepetu samani. Tupo na AMSO MARTIAL.
Paloma Gardens, the perfect place to be.